Hiyo nembo inaondoka, hiyo nembo inaondoka, hiyo vazi inavuka, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, ninalipua hilo vazi, ninalipua hilo vazi, ninalipua hilo vazi, ninalipua hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, linavuka, linavuka mahali ulipo. Mwacha hapa hapo, acha ile uliyopewa kwenye mikono hii, uliyopewa kwenye mikono hii, hiyo milango, huo mlango ninaufunga leo, ninaufunga leo, ndio, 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 ndio. Mama huyu ameibiwa mikono yake, ameibiwa mikono yake, ameibiwa mikono yake. Leo unafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa. Walimpa pesa kwenye mkono, wanakamata mikono yake. Ndio, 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 msaidie, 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 msaidie.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Siwe. Wakati niko kwenye semina PAG pale mjini, ilikuwa semina ya Pentecost. Watu walifunguliwa kila mmoja kwa vifungo vyake, lakini mama mmoja alikuwa amekamatwa mikono na yeye. Sasa kwa nini tunatoa shuhuda za mambo haya? Ili watu waamini kwamba kuna vifungo vinavyofunga hatua za nani? Za mtu. Mafanikio yako inaweza ikafungwa. Yupo mchawi anaweza akaja, mshirikina, waganga wakakupa kitu au fedha, kitendo cha kukupa kwenye mikono wakawa wamefunga uchumi wako. Sikiliza, kuna hatua za mtu zimefungwa kwenye mikono. Wanasema kila unachokifanya hakitafanikiwa. Unashangaa kila unachokigusa hakifanikiwi. Soma kile kitabu cha Ayubu 13:27. Leo nataka tushughulikie eneo moja la miguu. Sema miguu.
Miguu, miguu, miguu.
Sema tena. Sema tena. Nataka tushughulikie eneo la miguu, hatua. Tunaposema hatua, andaa kitabu hicho haraka sana ili tuende na muda. Msipoandaa mtanichelewesha, mtasema nimechelewa. Na mimi sitaki kuchelewa. Nataka Roho Mtakatifu atupeleke kama apendavyo yeye. Na nikutangazia tu niseme, unapokuja ibadani ondoa dhamira ya kusema nimechelewa kumaliza ibada. Sema amen.
Amen.
Ibada za taratibu taratibu hizo za kuwekewa masharti masharti magumu, hizo ni za kipagani. Ni za watu wa liturujia na watu wengine tu ambao wamezoea. Ni ibada za mazoea. Unapokuja nyumbani mwa Mungu, msikilize Mungu. Agano la Kale watu walienda ibadani, walikaa asubuhi mpaka jioni. Na kuna makanisa yanarudi mara mbili, wanamaliza saa 7 wanarudi saa 9. Unapoingia ibadani, mwachie Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Unless otherwise kuna ratiba zingine ndio mnabadilisha, mnapunguza vitu kama leo. Sema amen.
Amen.
Ehe, nisomee pale.
Nitasoma.
Amen.
Waitia miguu yangu katika
Anasema waitia miguu yangu katika mkatari.
Katari na kuya mapito ya
Ehe. Na kuyaua mapito yangu yote. Kuna watu wamenaswa miguu. Sema miguu tena. Kuna watu hawapo hapa. Sema miguu.
Miguu,
Kuna watu wamenaswa nini? Miguu imeshikiliwa. Ndio maana anasema waitia miguu yangu katika mikatari. Mikatari ni kamba. Kamba za kichawi. Zipo kamba za giza. Watu wamefunga miguu. Miguu ina maana gani? Miguu ina maana gani? Hebu uliza jirani yako, miguu ina maana gani?
miguu ya
Hebu muulize kwanza, unaitumiaje?
Unaitumiaje?
Akujibu. Hapa kisha kujibu utanipa jibu. Unaitumiaje? Kutembea kwenda wapi? Kwenda uani. Kwenda popote unapotaka, si ndio? Popote unapoje?
Njoo.
Unapotaka. Sasa ngoja nikuulize, kama hauna miguu utaweza kwenda unapotaka? Baba mmoja jana usiku huwa amenitafuta mtandaoni kama wiki moja sasa. Sasa jana wakati tunaomba nikamwambia ngoja tuombee maeneo fulani, tukaomba. Akaniambia jana usiku akaniambia si juzi, akaniambia nimeota mikono yangu imekatwa.
Yaani hana mikono, sawa eh? Hivi viganja havipo. Yaani amebakia na yaani kama vile tuseme nini? Mnawezaje? Vigutugutu tu eti. Mikono imekatika. Unaelewa maana yake? Maana yake mafanikio yako yamefanya yamekatika. Wameiba mafanikio yako na kila unachokigusa hakitafanikiwa. Maana yake huna mikono. Maana yake kibali chako kimeshaibiwa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, popote mtakapotia mikono yenu nimebariki. Na anasema zitabarikiwa kazi ya mikono yenu. Maana yake nini? Kazi ya mikono. Maana yake lazima utie mkono mahali fulani ili Mungu aachilie baraka. Kama unafanya biashara kuuza karanga, hiyo ni kazi ya mikono. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Anasema nitabariki kazi ya mikono. Kumbe kama hujatia mikono, kama huna mikono na hapo unafanya inakuwaje? Mungu hakuna baraka, si ndio? Kinyume chake hauwezi kupokea baraka mpaka umefanya nini? Kazi. Sema tena amen.
Amen.
Mwambie na kufanya kazi.
Fanya kazi.
Miguu ndio hatua yako. Miguu leo lazima uachiliwe kwa jina la Yesu. Lazima miguu yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Lazima hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima afya yako iachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima biashara yako iachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Ushuhuda mzuri ni familia ya mwalimu. Mnakumbuka tulileta hapa chupa, si ndio? Tulileta chupa hapa. Wakati nimeenda kuomba kule Igongwa, mapepo yakalipuka. Yakasema wamefungwa kwenye chupa. Kuna mganga alikuja hapa akawaambia wakanyage chini, alafu wakatoa miguu wakachukuliwa nyayo. Familia ya watoto wangapi? Baba, mama na kijana, si ndio? Na binti wa kwanza yule ambaye alikuwa kuzimu hivi. Wakasema sasa hauwezi kufunua, na sisi tumetumwa. Yaani mapepo yanasema tumetumwa ili tuje tufichue hizi siri, kwa sababu tumeona tumeshindwa. Tumefanyaje? Kuna wakati shetani atakamatwa mpaka atoe siri kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Wapo wachawi lazima watatoa siri zao. Walikupeleka kufunga wapi kwa jina la Yesu? Sema amen.
Amen.
Sema leo kila aliyefunga maisha yangu ninakamata kinywa chake, atatoa siri leo kwa jina la Yesu.
Leo yale nakamata kinywa chake.
Nasema naitoa wapi? Kasome Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6. Biblia inasema Elisha alimwambia Mungu, kamata vinywa vya watu hao. Sema amen. Aliwapiga kwanza nini? Upofu. Hawakuona. Wanakuja wanamtafuta Elisha. Wanapita pale wanamkuta Elisha amesimama. Tena yeye ndio anawakaribisha. Anambia jamani karibuni. Mnamtafuta na Elisha amepita hapa tena. Sema amen.
Amen.
Akawapiga nini? Upofu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Wachawi wote wanaoniangalia na rada zao za kichawi ninazipiga upofu. Hawatatazama maisha yangu, hawatatazama ndoa yangu, hawatatazama hatima yangu, hawatatazama biashara yangu. Kila rada ya kichawi, mawasiliano ya kichawi ninakata leo kwa jina la Yesu. Hebu simama, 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 simama. Hebu kata mawasiliano yote, kata, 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 kata. Simama, kata mawasiliano ya kichawi, kata rada za kichawi, kata rada zao, pasua rada zao, macho yao. Hebu piga macho yao, piga macho ya kichawi kwa jina la Yesu, piga macho yao kwa jina la Yesu. Zimisha macho yao wanakutazama kwenye biashara zako, wanavuta sura yako ili wakuue. Washa moto, washa moto kwenye rada za kichawi, rada za giza, rada za kipepo. Wameweka rada, wana antena za kichawi. Vuruga antena zote, vuruga, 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 vuruga. Unapovuruga zinavurugika. Majira haya nasikia tuvuruge, vuruga, kata mawasiliano ya kichawi. Yapo mawasiliano, wamepanga vikao, wamepanga vikao kwa ajili yako. Ninasikia tuvuruge hivyo vikao, vuruga hizo rada, zipo rada, zipo rada, vuruga kwa jina la Yesu. Vua hilo vazi la mauti. Wengine wamevishwa vazi la mauti ya kwamba lazima ufe. Wamepigwa nembo, wamepigwa alama za kichawi. Kuna watu wanatembea na alama ya kichawi. Anayetembea na alama ya kichawi, wakitembea mahali popote ulipo, una alama ya kichawi ya kwamba lazima ufe. Leo nakutamkia leo, hiyo alama naifuta kwa jina la Yesu. Hiyo alama ya kichawi inaondoka. Wamekupiga chapa kwenye paji la uso au kwenye mkono wa kulia, walikupiga chapa kwenye mkono, kwenye kiganja, Iwe kwenye tumbo, iwe kifuani, hiyo ishara inaondoka leo. Ninafuta kila ishara ya kuzimu, ninafuta kila ishara ya kuzimu, ninafuta kila alama. Hebu futa, futa kila alama, futa chapa walizokupiga, iwe kwa njia ya mavazi. Ulivaa mavazi fulani yenye nembo ya kuzimu, nembo ya Freemason, nembo ya kichawi. Ulivaa mavazi yana nembo ya Freemason, yana nembo ya majini, yana nembo ya majini. Ulivaa treni, ulivaa hereni, una nembo ya majini. Ulivaa viatu vimetoka kuzimu, vya waabudu shetani, vya waabudu shetani. Ndio, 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 ndio. Hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo nembo inaondoka, hiyo nembo inaondoka, hiyo vazi inavuka, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi, hiyo vazi inalipua, hilo vazi inalipua, hilo vazi inalipua, hilo vazi inalipua, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi linavuka, linavuka mahali ulipo. Mwache hapa hapo, wewe tulia, fua vazi lako, fua vazi lako, shughulikia ya kwako, shughulikia kwako. Yeye anafanya operation ya kwake, shughulikia kwako, fua, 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 fua. Uliwahi kuvaa vazi, hilo vazi la kuzimu, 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 ulimwengu wa roho, ra pa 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 pa. Na wewe kameramani, uwe makini, unakuja hata huku unachukua matukio, sio unashangaa. Usisimame sehemu moja tu, tembea. Hebu endelea kuvua vazi, endelea kuvua vazi, endelea kuvua vazi. Kuna vazi umevishwa, wengine wamevuliwa vazi la heshima, wamevishwa vazi la kudharauliwa. Kila unapokataa, unapofika unakataliwa. Kila unapokanyaga unakataliwa. Kila unapokanyaga unakataliwa. Hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa, ninaivua ndani yako. Hiyo roho inakuachia, roho ya kukataliwa, vazi la mikosi, vazi la kukataliwa ninalivua ndani yako. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa ninalivua leo. Unavishwa vazi la heshima, unavishwa vazi la heshima, unavishwa vazi la heshima. Kila unapoenda uwe na kibali, kila unapokanyaga uwe na kibali. Wameondoa kibali chako, wameondoa kibali chako. Walipokamata nyayo zako walichukua kibali. Leo unarejeshewa kibali chako, kibali kinarudi, kibali kinarudi, karama inarudi, kipawa kinarudi, huduma inarudi, ndoto zako zinarudi. Wameshika ndoto zako, walipochukua nyayo walishikilia nyota yako, wakakamata lango la ndoto. Hilo lango lako la ndoto linaachiliwa. Kuna mtu amefungwa lango la ndoto, lango la ndoto, hilo lango la ndoto linaachiliwa, hilo lango linaachiliwa, hilo lango. Kibali chako kinarudi majira haya. Ribasikirao, ribasakarao, ribasikiriko. Kuna watu wamevishwa vazi la aibu, vazi la aibu, vazi la aibu. Kila unapokanyaga lazima waibike. Hilo vazi la aibu linavuliwa, hilo vazi la aibu. Hauna kibali kila eneo, iwe kwenye biashara, kila eneo unapokanyaga umevishwa vazi chafu, vazi wamekutupia mavi, wamekutupia mavi usoni. Hayo mavi yanaondoka kwenye uso wako, ninafuta hayo mavi, ninafuta hayo mavi. Hauna kibali tena, hauna kibali tena. Hata ukichumbiwa hauwezi kuolewa, maana amekutupia mavi usoni. Hayo mavi yanaondoka, hayo mavi yanaondoka. Wamekupiga mavi, wamekupiga mavi, wakaenda chooni wakashika nafsi yako. Wengine wametupiwa roho ya giza, wamekutupia sura ya maiti. Hiyo sura inaondoka, hiyo sura inaondoka. Tunavua hilo vazi kwenye uso wako, uso wako unang'aa sasa. Unapokea kibali, unapokea kibali. Roho ya ukataliwa, roho ya ukataliwa inakuachilia. Hiyo roho ya ukataliwa, roho ya ukataliwa, kila unapokanyaga una kibali, unakataliwa, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, kwenye biashara. Ukichumbiwa ndoa hautaolewa. Wamesema hataolewa, hataolewa, hata akichumbiwa mahali zitarudi. Leo, leo, leo heshima yako inarudi, kibali chako kinarudi, ndoa yako inarudi, mafanikio yako yanarudi, uchumi wako unarudi, nyota yako inarudi kwa jina la Yesu.
Rabas. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Ipo damu ya Yesu inapita ndani yako. Ipo damu ya Yesu inapita ndani yako. Rabas karabu. Hiyo aibu. Wengine wamevishwa roho ya kukataliwa. Ninasikia roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Wameandika hatafanikiwa, hatakataliwa, hata akiomba kazi hatapata. Hata akiomba kazi utaomba ofisi zote, hata ajira zikitoka haumo. Leo lazima urudishwe kwenye nafasi yako. Unarudi kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa inakuachilia leo. Hiyo roho ya kukataliwa. Mama mchungaji, msaidie pale, msaidie Mama Baraka, mtoto msaidieni, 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 sogea hapa mbele. Ipo roho ya kukataliwa leo inavushwa leo, unavuliwa hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa. Achilia moyo wako. Bwana anaenda kuvua aibu, anaenda kuiondoa aibu mbele yako, anaenda kuiondoa aibu mbele yako. Sogea hapa mbele, ipo damu ya Yesu inapita ndani yako. Ile aibu iliyotupiwa, walifunga maisha yako, wakafunga hatima yako, wakasema hatafanikiwa, hata. Ninalivua hilo vazi, ninalivua hilo vazi, hilo vazi la mauti, hilo vazi la mauti, hilo vazi la mauti, ninalivua hilo vazi, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kukataliwa, ninalivua hilo vazi, ninalivua hilo vazi, ninalivua hilo vazi kwa jina la Yesu. Apokee kibali kipya, apokee kibali katika maisha yake, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa kurejesha kibali changu, kwa kurejesha kibali changu, kwa kurejesha kibali changu, kwa kurejesha hatima yangu, kwa kurejesha thamani yangu. Ulikuwa ni mtu wa kukataliwa, hauna thamani, hauna thamani, kila unachokifanya hakifanikiwi. Mungu amekurejeshea thamani yako. Mungu amerejesha thamani yako, amerejesha kibali kwenye elimu, amerejesha kibali kwenye mafanikio, amerejesha kibali kwenye biashara. Naomba nikaombe na wafanya biashara. Kama unafanya biashara yoyote, unafanya biashara yoyote, nataka niombe na wewe. Sogea hapa nikaombe na mikono yako. Kila unachokigusa kikabarikiwe. Hata kama unafanya biashara ya kilimo, hata mkulima ni mfanya biashara, nyosha mikono namna hii, nyosha mikono namna hii, naenda kuibariki mikono yako. Unafanya kazi ya kujitolea kwa namna yote, biashara ndogo ndogo, hata kama ni kazi, ni ajira, hiyo nayo ni biashara. Ninaenda kuomba. Unahitaji Mungu akupe kazi, akupe ajira. Ninasikia kibali cha mtu kinarudi. Kuna watu vibali vyao vilikuwa vimeibiwa. Bwana ananiambia anaenda kurejesha kibali chako majirani. Bwana anaenda kurejesha hatima yako. Bwana anaenda kukupa kazi, anaenda kukupa ajira. Bwana anaenda kukufanikisha katika kila eneo. Ulikuwa umepoteza thamani yako. Mikono yako leo, hiyo mikono iliyoshikiliwa, wengine wamewekewa mikono ya maiti, mikono ya misukule, wamewekewa chuma ulete. Walikupa pesa kwenye mikono hii, ulipokamata ile pesa ikawa mlango wa kupeleka mapato yao. Mapato yako yakaibiwa, mapato yako yakaibiwa, mapato yako yakaibiwa. Hiyo hela iliyopewa kwenye mikono hii, uliyopewa kwenye mikono hii, hiyo milango, huo mlango ninaufunga leo, ninaufunga leo, ndio, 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 ndio. Mama huyu ameibiwa mikono yake, ameibiwa mikono yake, ameibiwa mikono yake. Leo unafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa. Walimpa pesa kwenye mkono, wanakamata mikono yake. Ndio, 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 msaidie, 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 msaidie. Lazima mikono yako leo ifunguliwe, lazima mikono yako ifunguliwe. Funga kitambaa. Lazima mikono yako ifunguliwe, lazima mikono yako leo ifunguliwe. Mungu ananiambia kuna watu wameibiwa mikono yao, wameibiwa hatima zao.
Wameibiwa vibali vyao. Leo kibali chako kinarudi kwa jina la Yesu. Leo kibali chako kinarudi, na kila aliyekupa pesa akakamata mafanikio yako, akakamata uchumi wako kwenye mkono wako, huo mkono unaachiliwa, huo mkono unaachiliwa, huo mkono unaachiliwa. Baraka zako zinaachiliwa, baraka zako zinaachiliwa, baraka zako zilizofungwa zinaachiliwa. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kimekuachia, na hiyo pesa iliyotumika kama mlango ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo na kuteketeza. Na kila uchawi aliyopewa kwenye mikono ninaikomboa mikono yake leo, ninaifungua mikono yake leo. Uchumi wake umefunguliwa, nyumba yake imefunguliwa, kila kazi atakayoifanya anapokea baraka, anapokea mabadiliko, anapokea uzima, akazidishwa na kuongezeka. Mikono hii inaitamkia baraka. Nimesema leo naombea mikono pia. Sogea hapa. Kuna watu mikono yao imeibiwa, wamekamatwa mikono, mikono imeshikiliwa. Nyosha mikono yako tu,